I'm saying again, God bless you. Hallelujah. Bwana wabariki sana. Kazi nzuri mlifanya na Mungu awatende maajabu. Usikae kusikia kile watu wanasema. Don't live to listen to what people say. I am saying it again. Tafadhali. Umeharibu maisha yako, umeharibu vitu vingine vingi kwa sababu ya kusikia kile watu wanasema. Don't accept. Focus, lenga kile unataka kulenga katika maisha. Lenga njia ya Bwana, lenga maono ya Mungu. Bwana wabariki sana. Hallelujah. Nataka tusikie neno la Mungu. Nataka tujifunze neno la Mungu kuhusu kingdom principles. Bwana asifiwe. Principles of the kingdom of God. Yaani kanuni za ufalme wa Mungu. Na tukiongea kuhusu kanuni za ufalme wa Mungu, tunaongea kuhusu mambo ambayo yanatakiwa kuwa ndani ya akili ya mtu na mtu ayajue vizuri, ayaelewe. Maana kile kinafanya watu wengi wanakosa kuelewa mambo vizuri, watu wanakosa kutembea na Bwana vizuri katika safari ya imani, ni kwa sababu ya kukosa kuelewa, lack of understanding of what is right, the right nature of God and the right principles of the kingdom of God. So ukielewa kanuni, kanuni ni mambo ambayo ukiyazingatia lazima hii itendeke. Mnanishika vizuri? Ukikunywa sumu lazima ukufe. So mtu anajua tu nikinywa sumu nimekufa. Ukinywa sumu unakufa. Sasa kuna wengine ambao hawaelewi, anapochukia jirani anaamua kukunywa sumu jirani akufe. Hukusikia vile nilisema? Nasema kuna watu ambao wanachukianga mtu. Mimi nikiamua kuchukia mchungaji, nasema huyu mchungaji ameniudhi sana, wacha nikunywe sumu akufe. Nikunywe sumu yeye afanye nini? Inawezekana? Unaamua kuacha kazi yako kwa sababu jirani amesema. Yaani wewe unakunywa sumu jirani akufe. Halo? Ambia mtu wacha ujinga yako hiyo. Mwambie wacha ujinga na wewe. Unakunywaje sumu jirani akufe? So when you refuse, ukikataa kuelewa kanuni nzuri na kuzingatia kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya mambo inayokuzingira, ni kujaribu kunywa sumu jirani afe. Hello? Kanuni hizi ni mambo ambayo Bwana alitaka yawe ndani mwetu, tuelewe ya kwamba umbali nataka kuenda ninaweza fika nikienda aje, nikikaa aje, nikifanya nini, nikiunderstand nini, nikichukua hatua gani katika maisha yangu. Yesu alijaribu sana wakati alikuwa anafundisha na anajaribu wanafunzi aone kama wameelewa kila alifundisha. Alikuwa anafundisha na anawapea mitihani. Akiona wengine hawaelewi, alikuwa anajaribu ku-inflict pain. Anajaribu kuwasha kamoto kwa mtu ili apate kufahamu ya kwamba ni nini ambacho anafaa kujua ili akae vile anavyohitajika kukaa kiungu. Yesu akitamani uelewe na uelewi, anajaribu kuanza kugonganisha vitu ambavyo vinachukua attention yako, vitu ambavyo akili yako imekwamia, vitu ambavyo mawazo yako imekwamia. Yesu huanza kuvigonganisha. Anatafuta, anajua ni nini ambacho wewe umeshikilia sana kinachofanya umuelewi, anakivuruga, anakikosesha amani. Sema kingdom principles, kanuni za ufalme. Haleluya. Sijui kama mnaelewa kile anasema. Kanuni za ufalme, yani mambo ambayo unafaa kuzingatia na kuyajua ili uweze kufika kule unaenda. Haleluya. Wewe ninaona saa zingine wakitafuta mtu kwa kampuni kama akuwe CEO ama akuwe manager ama director, Wanasema tunataka mtu ako na experience ya 5 years. Tunataka mtu ako na miaka sio chini ya 40 ama sio chini ya 35. Wanataka mtu ako hivi, wanataka mtu ako na ujuzi wa kitu fulani, wanataka mtu ako na family, wanataka mtu ako na passport, wanataka mtu ako na driving license. Ukiajiriwa kuwa manager lazima ukuulize driving license. Driving license itasimamiaje kampuni? Nani anaweza kuniambia? Yeah? Wanataka usije ukawaambia ya kwamba driver wangu alikuwa mgonjwa sikuenda kazi. Uamke ujidrive uende kazi. Umeshika hiyo? Kwa hivyo, na kuna kazi nyingine ambao wanakuambia tunataka tu certificate ya form 4. Ingine wanakuambia tunataka tu kitambulisho. Kutegemea ni wapi we unataka gani. Kama unataka ile ya kuwa CEO, utafute hizo documents, utafute nini hizo. Kama unataka hii ya kukua na kitambulisho, tafuta tu kitambulisho, usijitese. Lakini kulingana na kiwango unachotaka, utachukua gharama inayotoshana na hiyo. Utatafuta documents ambazo zinatoshana na kile unataka. Kwa hivyo naongea kuhusu kanuni za ufalme. Unataka ufalme wa Mungu ukae na wewe. Unataka utembee Bwana, kile unataka akufanyie, penye unataka kwenda akupeleke. Utembee naye ndani ya ufalme wake akikujivunia. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 16 kuanzia 17 hadi 20.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. Tunajifunza kuhusu, tunasoma pale kuhusu habari ya Yesu na Simoni Petro. Na kuna mambo ambayo nataka tusikie pale vile Biblia inasema. Anasema hivi, Bwana asifiwe, ya kwamba wewe Simoni Bar-Yona, mambo haya nyama na damu haijakufunulia, bali Roho wa Mungu. Anamwambia baada ya Yesu kuuliza wanafunzi wake ya kwamba watu wanasema nini kunihusu kule nje. Wanafunzi wengine wakasema, watu wanasema we ni Yohana Mbatizaji. Wakasema wengine wanasema wewe ni Elia. Na Yesu akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Alitaka kujua kama wanaelewa ya kwamba principles za kingdom, kama wanaufahamu na wanauamini, ili awaaminie mambo ya ufalme, awaaminie vitu vya wana wa ufalme. Maandiko inasema Yesu akamwambia mambo yafuatayo. Nataka urudie kusoma polepole nikifafanua. Rudia tu. Ilikuwa Matthew 16:17.
Matthew 16:17 inasema,
Soma 17.
Yesu akajibu,
Yesu anajibu baada ya Petro kujibu ya kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona.
Akamwambia nini? Blessed is Simon, son of Jonah. Baada ya kujua, Yesu kujua ya kwamba kuna vile huyu jamaa anaelewa na anaamini mimi ni nani. Na Simoni Petro aliamini yeye ni Yesu Kristo.
Mzazi wa kimwili wa Simoni Petro anaitwa Jona. Bwana asifiwe. Lakini anamwambia wewe ni mtoto wa Jona. Kuna mambo mawili anamwambia kuhusu Jona. Jambo la kwanza, anamlinganisha na baba yake wa kimwili. Anamwambia wewe ni mwana wa Jona, lakini nyama na damu ya Jona haijakusaidia. Lakini Jona aliyeingia kwa tumbo ya samaki, huyo Jona aliyeingia kwa tumbo ya samaki huyo, na process uliyopitia wewe umepitia hiyo, ndio maana nyama na damu haiwezi kusaidia. Ona, mzazi wa Simon Peter anaitwa Jona, lakini sio Jona aliyemezwa na samaki. Jona aliyemezwa na samaki ni baba wa kiroho wa Peter, maana Peter amepitia processes ambazo Jona amepitia. Process ya kwanza ni hii inayofanya Yesu amlinganishe. Ya kwanza ni Simoni Petro, Peter alimkana Yesu mara ngapi? Tatu. Na Jona alikataa kwenda kuhubiri Ninawi, agizo la Yesu alilikataa pia. Baada ya kukataa, Jona akawekwa tumboni mwa samaki siku tatu. Na Peter baada ya kukataa akafukuzwa na Roho Mtakatifu, akaenda akajificha msituni, akalia kwa siku tatu. Yesu akamrejesha Petro mara tatu, vile alikuwa amemkana mara tatu. Na Jona akarejeshwa akiwa tumboni mwa samaki siku tatu. Kwa hivyo kuna jambo ambalo Yesu anaambia Peter ya kwamba wewe umeshapitia tumbo ya samaki kama Jona na umekuwa restored. Ndio maana hiyo restoration ya tumbo ya samaki imeua maisha ya kimwili, imeua matendo ya kimwili, imeua fikra zako za kimwili. Sasa unaweza waza kama Jona aliye Ninawi, kama Jona aliyehubiri Ninawi, maana umekombolewa akili na mawazo yako. Sasa unaweza tembea katika roho, unaweza ona kiroho. Alihitaji Peter aelewe kanuni za ufalme ya kwamba lazima upitie mambo matatu ambayo Jona alipitia. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha Matthew 12:38 inasemaje mpaka 41. Mtu anaelewa kitu? Wangapi wanaelewa? Are you sure that you are understanding something? Bwana asifiwe. Nakwambia Yesu alisema heri wewe Simoni mwana wa Jona. Alikuwa anamshikanisha na Jona wawili. Jona wa kwanza ni wa kimwili, baba yake wa kimwili anaitwa Jona. Na kuna Jona aliyeingia kwa tumbo ya samaki. So akamwambia damu ya Jona iliyokuzaa, nyama na damu ya baba aliyekuzaa haikusaidii, lakini nitakusaidia kutoka kwa hiyo damu, nikupitishie process ya Jona aliyepitia kwa tumbo ya samaki ili nikuokoe. Na kweli hiyo ndio alipitishiwa mpaka akaja kupata ufunuo wa kiroho na akaja kujua mapenzi ya Mungu. Tumeelewa hapo? Hello? Kwa hivyo kanuni za Mungu ziliingia ndani ya Petro. Principles of the kingdom zikaingia ndani ya Petro. Kuna jambo na kueleza. Unaweza, hebu soma. Sikia vile Yesu anasema.
Matthew 12:38 Inasema, Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Yes. Sikia vile waandishi wanasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara ya ufalme wako. Tunataka kuona, yani there are people who want to live by sight. They want to see. Yesu akawaambia nini?
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa,
Kizazi kipumbavu hakitaki hatua ya gharama ya kutengenezwa, kinataka kuona na macho. Go ahead.
kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara,
Yes. Kinatafuta ishara,
wala hakitapewa ishara
wala hakitaonyeshwa na macho,
ila ishara ya nabii Yona.
Isipokuwa nitawapitishia kwa tumbo ya samaki. Yesu akikupenda anakuambia nitakupi. Hiyo ndio ishara ambayo amekuja kuonyesha Petro ya kwamba hii ujinga ulio nayo ya kunikana, ukipatana na hali fulani unanikana, ukipitana na pesa unanikana, ukikutana na magendo unanikana. Akasema hii nitakuonyesha ishara ya Jona. Naweza keti. Haleluya. Pungia mkono wako. Bwana asifiwe. Yesu akikupenda lazima akubali upitie hii process ya Jona. Lazima akutie kwa tumbo ya samaki kwa muda fulani utengenezwe, so that you may rejuvenate to a new version of you. He wants a better version of you that you are ignorant to understanding. Anataka sura yako mpya ambayo hauko tayari kuelewa, hauko tayari kuipokea. Yesu anataka akupitishie process ya kutengenezwa. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaweza kunyamazia mambo yakuharibikie mpaka ushangae. Mungu akiingiza kwa tumbo la samaki, saa zingine unaweza kuingia katika lingwi la dhambi. Ujikuta tu ndani ya matope, unaogelea ndani ya matope, unaogelea ndani ya uchafu, unafanya vitu si mzuri, unachochea wengine, unakuwa na kiburi, unakuwa muongo, unakuwa yani wewe unapiga hapo, utakuwa uko ndani ya tumbo la samaki. Yani unataka uonyeshwe ya kwamba hii mwili ni dhaifu, lakini ndani ya tumbo la samaki utatoka ukiwa sawa. Unaweza ingizwa katika shida fulani, unaweza ingizwa katika magonjwa, tumbo la samaki, ili Bwana akurejuvenate kama Jona. Anasema nyama na damu ya Jona baba yako wa kimwili haijakuambia hii habari, lakini Jona aliyeundwa alipata ufunuo kama huu ambao wewe unayo. Kumaanisha Bwana anapendezwa na watu wakiunderstand kanuni za ufalme. Kanuni za ufalme ni nini? Hapa hivi Yesu anaongea kuhusu ishara ya Jona ya kukaa tumboni mwa samaki. Hebu soma, endelea. Endelea kusoma hiyo. Is somebody understanding? Is somebody understanding something? Mtu anaelewa kitu? Anawaambia ishara ambayo naenda kuwaonyesha sio ile mnataka kuona na macho, ni ishara ya kuundwa. Naenda kuwaunda kwa sababu nataka mtembee na mimi, muende. I want you to walk after me. I want you to behave after me. I want you to think after me. I want you to look like me. Anasema nataka mfanane na mimi. Kwa hivyo nitawaonyesha ishara ya Jona. Endelea.
Wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Naam.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
Kama vile Jona alikuwa siku tatu ndani ya tumbo la samaki.
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Yes. Yes, na hiyo ndio Petro aliripitishiwa. Mnakumbuka alikuwa restored 3 times. Endelea.
hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Yes. Yes.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao Watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona.
Haya. Anasema imetosha. Anasema watu wa Ninawi walitubu na wanaheri, lakini sisi kizazi hiki ni kizazi ambacho kimejaa ukaidi na kinataka kuona na macho. Anasema watu wa Ninawi watakuja kutuhukumu sisi. Siku tatu ndani ya tumbo la samaki, Yesu alikuwa anafanya nini? Jambo la kwanza, kuna mambo yalitendeka. Unaweza imagine John alikuwa anapumua kwa tumbo la samaki? Unaonaje? Alipokuwa kwa tumbo la samaki, mnaonaje? Alikuwa anapumua? Hebu tukue real, wacha tu tukue real, si ndio? Sababu hii ni mambo ilitendeka. Wangapi wanaamini John alikuwa kwa tumbo la samaki? Wangapi wanaona ni jokes? Yesu alikuwa anafanya jokes. Wangapi wanaona Yesu alikuwa anafanya jokes? Yesu alikuwa anafanya jokes. Kwa hivyo alikuwa kwa tumbo la samaki. Wangapi wanaamini Jona alikuwa kwa tumbo la samaki? Wangapi wanaamini? How many people believe? Basi kama unaamini alikuwa kwa tumbo la samaki, mimi nauliza, je, unaonaje? Alikuwa anapumua ama hapana? Alikuwa anapumua? Alikuwa anatoa wapi oxygen? Unajua kwa tumbo la samaki, imagine hapo kuna liquids, si ndio? Nani ameona matumbo ya mbuzi? Unaonaje ukiwa ndani ya matumbo ya mbuzi na uko ndani na wewe ni kadogo hivi? Alafu hapo unajua kunapita maji, mafi, kuna vile unaona umeoga hiyo mafi, mapua imeziba. Alikuwa anapumua aje? Mtoto akiwa tumboni huwa anapumua aje? Na mapua? Anapumua na hii mapua? Anapumua aje? Kupitia kwa tumbo nini? Kwa kitovu, si ndio? Through the placenta. Haya, na mimi nakuuliza, Jona kwa tumbo la samaki alikuwa na placenta? So hebu tuambiane, nataka tukue real. We are trying to be realistic. Si ndio? Alikuwa anapumua aje? Jonah was dead. Jonah was dead. Let us be real. Ni kama nani? Ni kama mke wa kama Mary, Virgin Mary, Virgin Mary na ule Sarah. Virgin Mary na Sarah, tuambiane ukweli. Mtoto anaitwa Isaac. Isaac alizaliwa kutoka wapi? Mama hakuwa na mayai, si ni kweli? So yai la mama lilishikana na ya Abraham. Ilishikana kweli? Mama ana yai? Ilikuwaje? Kizazi iliumbwa tena. Haya. Anasema kizazi iliumbwa tena, ilikuwa imeharibika. We are trying to be real. Unajua hii mambo ni real. These are not jokes. Mambo ya Mungu si jokes, ni mambo ya ukweli. Bwana asifiwe. Isaac si mtoto wa Abrahamu. Muelewe hivyo. Katika kizazi hiki nataka nikuulize, mwanamke wa miaka 90 anaweza pata mimba? No, is it possible? Anaweza? Mwanamke wa 90 years anaweza beba mimba? Na akiombewa, na akiwekelewa mikono yote, na akiwekelewa na miguu, na akimeza Bible, na akijazwa na Roho, anaweza. Sasa kwa nini tunataka kuimagine Sarah alipata mimba ya Abraham? Ndio maana Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa sijui wa nne, mlango wa 4 inasema Isaac si mtoto wa kimwili wa Abrahamu, ni mtoto wa kiroho. Mtoto wa kimwili wa Abrahamu anaitwa Ishmael. Biblia inasema Galatians chapter 4. Nani ameisoma hapo? Galatians chapter 4 inasema Isaac is a spiritual child, is not a biological child. Imeandikwa. Na Jona naye alikuwa amekufa kwa tumbo ya samaki. Alipotemwa pale nje ndio alipewa uhai akatoroka tumboni. Wewe unafikiri Kitu ikiwa kwa tumbo yako unaweza kutapika ikatoka? Unaweza kuamua ati nataka nitapike mtoto atoke kwa tumbo? Unaweza kutapika mtoto atoke tumboni? Huwezi. Huwezi amua kutapika. Wakati alipewa uhai, mimi najaribu kuimagine ya kwamba Mungu, unajua ni Mungu mwenye nguvu. Aliweka uhai ndani ya Jona sekunde za mwisho mwisho, akararua hiyo tumbo. Sisi kama mnaelewa, huwa nasikia ati kuna watoto humea makucha wakiwa kwa tumbo. Ni kweli? Mtoto akizaliwa anakuwa na tumakucha. Tumemea hivi. Saa zingine anaweza kuaruza tumbo. Si ni ukweli? Yes, they do. Uliza daktari atakwambia. Saa zingine unaweza kusikia mtoto anapindika kwa tumbo na unasikia uchungu. Ukweli ama uongo? Nasikia mwingine anasema ati kwani huyu alibeba mimba lini? Wewe, acha kuniuliza maswali kama hii. Kwani bishop alibeba mimba lini? Nakusikia, mimi nakusikia tu hapo pole pole unauliza hiyo maswali. Lakini mtoto ukwaruza tumbo. Wangapi wameijua hiyo kitu? Wangapi wameisikia? Uliza daktari. Unajua nyinyi huwa hamjui, nyinyi huwa mtu umebeba mimba unangoja tu mtoto atoke. Biashara nyingine wewe unasema tu ni tumbo inaniuma niombee. Hujui inauma inatokea wapi? Ingine ni hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono. Nakufunza mambo mzuri yenye hujui, si ndio? So nipigie makofi. Amen. Haleluya. Hiyo ni mimi nimekufundisha, si Mungu. Ni mimi tu nimekufundisha. Kwa hivyo habari ya mtu kuwa ndani ya tumbo ni habari ya ukweli. Huyu mtu alikuwa amekufa, na hiyo ndio hali Mungu hupitishia mtu. Saa zingine unakuta vitu vyako vimekufa havifanyi kazi, ndoa imekufa haifanyi kazi, kitu fulani kimekufa hakifanyi kazi, wokovu imekufa haifanyi kazi. Hiyo inakuanga ni wakati Bwana anakupitishia kwa tumbo la samaki. Wakati huo unahitaji ufahamu wa principles of the kingdom. Mungu anakuanga amenyamazisha hali zako zote ili uanze kujiuliza maswali, where am I? Unajua mtu mwenye amepotea, Bwana asifiwe. Ukiona mtu anaenda kuuliza mwenzake tuko wapi? Kuna wakati nilienda Eastleigh tu hii wiki Monday, tulipotea tukazunguka. Yaani tunaenda hivi. Unajua map, nilikuwa nimegoogle mtumishi. Alafu mimi nikaona map, hiyo maps imetupatia njia ya blue, imeandika blue. Na blue ndio tunafaa kufuata. So wakati tulienda hivi tukafika kwa kona fulani. Alafu mama ananiambia, Bishop, unajua ni hapo, unajua tunafaa kupinduka hivi, tunafaa kupinduka. Na mimi nikaona kuna kanjia kingine hapo kama imeandikwa hivi, map haisemi tufuate hiyo, lakini mimi naona mbona haka kanakaa shortcut, naona kanaenda, naona kanaenda kana join hiyo njia. Nikamwambia wacha tufuate haka. Mami kuliendaje? Tulienda tukazunguka tukazunguka, tukaenda nao kanjia, tukaenda kama kutoka hapa mpaka tukafika Quickmart, kakatupindua, tukaenda hivi tukarudi mpaka karibu polisi, kakatupindua, kakaturudisha huko Kathangaita, kakatuzungusha, katurudisha hivi, kakatupindua. Nikashtukia tumefika penye tulipotelea, penye nilikataa kushika hiyo njia. Nimetumia mafuta, nime waste time, nimechoka, nimesimama kando ya barabara, nimeweka hazard, najaribu kujichocha. Unajua saa ingine huwezi taka kuonyesha mama umepotea. Mtoto mzee mkubwa uko na ndevu, alafu sasa mimi mama anajaribu kunionyesha mama, namwambia wewe nyamaza, mimi ndio driver. Sasa vile tulienda hivyo, nirudi kumwambia mama, nikajaribu kumwekelea makosa kidogo, lakini nikamwambia mami, ama wewe ndio ulibonyeza mahali pabaya. Lakini sasa hiyo naangalia tulipotelea wapi. Nikasema nikashika hiyo njia. Tulipofuata hiyo blue nilisikia tumeingia Eastleigh. Nikaona tuko Eastleigh. Kwa dakika tu 10 tuko Eastleigh. Mahali penye nimezunguka 30 minutes. Nikajiambia si ningefuata hii blue tu. So nikasoma kitu. Sema kusoma kitu kwa gharama. Sasa ilibidi tukasimama kando tukaweka hazard. Nikauliza mtu, Alo ndugu, Eastleigh ni wapi? Sema Eastleigh si unafuata tu njia. Ananionyesha ile yenye blue iko kwa simu na mimi nimekataa. Si unaenda tu hivi mpaka pale alafu tatani hivi naona. Bwana asifiwe. Wakati mtu amepotea ndio anauliza njia. Mungu anajua wakati vitu vyako viko sawa hautamuuliza njia. Anaamua na kuweka kwa tumbo ya samaki, maana anataka upate ufahamu wa principles of the kingdom. Sema principles of the kingdom. Zinahitaji ukufe katika ujuaji wako. Zinahitaji ukufe katika tamaa zako. Ukufe. Na wakati Mungu anaua vitu fulani ndani ya maisha yako, lazima akupitishie kwa tumbo ya samaki. Lazima upitie season ambayo vitu vimenyamaza. Lazima upitie season ambayo ndoa haiwork.